Oi, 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 ni vipi manze? Wacha niwape story. Unajua yule jogoo aliyewika kipindi Petro anamsaliti Yesu, unajua yule jogoo alikuwa wa kongwe? Kidogo amchanie Yesu mkeka manze. Yaani Yesu alibeti kwamba Petro atamkana mara tatu alafu jogoo atawika. So yule jogoo alitaka awike mara nne mzee. Haki alitaka amchanie Yesu mkeka. Cha kufanya ilibidi tumzibe mdomo ili asiweze kuwika. Ai, haki ilikaa mbaya. Yaani maana hiyo wanichanie mkeka na bado jogoo atuchanie mkeka, ai si kweli. So chenye tuliamua, baada ya mkeka wa Yesu kutiki, ilipofika Pasaka yule jogoo ndo tulimfanya kitoweo. Haki tulimfanya kitoweo, maana sasa tulikuwa tunasherehekea mkeka wa Yesu umetiki ama ni nini? Oi, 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 ni vipi manze? Wacha niwape story. Unajua yule jogoo aliyewika kipindi Petro anamsaliti Yesu, unajua yule jogoo alikuwa wa kongwe? Kidogo amchanie Yesu mkeka manze. Yaani Yesu alibeti kwamba Petro atamkana mara tatu alafu jogoo atawika. So yule jogoo alitaka awike mara nne mzee. Haki alitaka amchanie Yesu mkeka. Cha kufanya ilibidi tumzibe mdomo ili asiweze kuwika. Ai, haki ilikaa mbaya. Yaani maana hiyo wanichanie mkeka na bado jogoo atuchanie mkeka, ai si kweli. So chenye tuliamua, baada ya mkeka wa Yesu kutiki, ilipofika Pasaka yule jogoo ndo tulimfanya kitoweo. Haki tulimfanya kitoweo, maana sasa tulikuwa tunasherehekea mkeka wa Yesu umetiki ama ni nini?